Wanaotolewa huko nje kidato cha sita mwingie ukumbini. Baada ya hapo nitaiga sauti ya Mwalimu Elisoni.
Ayo ayo. Wewe. Wa, yani watu mmezagaa kule kidato cha sita, nataka mje humu. Muone jinsi ambavyo kamposti zinajosha. Mambo mengi haraka haraka. Lakini nipende tu kuambia mambo machache. Kidato cha sita huko mnakoenda mtakutana na mambo mengi, malecture na mambo yamependa point tatu kikubwa kuisimamia. Sitakuwa na mengi ya kuongea, labda nikamilishe na sauti ya walimu ya mwisho. Baada ya hapo sauti zinazofuata zitakuwa sauti za marais.
Taongea sauti ya mkuu wetu wa shule mstaafu. Hamjambo. Jambo moja muhimu. Hapa Lukole umekuja kusoma, sijaja kucheza. Juu umekuja kufanya nini Lukole? Kamua kula skuli. Lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Mimi kustaafu sio kwamba baba hawezi, anaweza, ndio maana amejiwekea fence. Makofi mengi kwake.
Baada ya hapo nitaiga sauti ya Magufuli. Baada ya hapo nitamalizia sauti ya Mama Samia Nyerere. Baada ya hapo Mama Samia atakuja kuiga sauti huko pale.
Ndugu zangu wa Tanzania, tumekuwa tukipambana kila mwaka kuweza kupata wasomi wengi kweli kweli, lakini sio hivyo tu. Ndio maana vijana wangu unaowaona hapo wamevaa suti wanaenda kufanya mtihani mwezi wa ngapi? Nani? Top yuko wapi? Top yuko wapi na mkuu nani huyu HP? Mwezi wa 5 tarehe 4 kidato cha sita wanaenda kufanya mtihani. Lakini huu mtihani niwahakikishie tu wote wamewaahidi kwamba watapata wani kwenda chuoni uhakika.
Baada ya hapo nitaweka sauti ya baba wa taifa.
Ndugu zangu wa Tanzania, taifa letu linaweza likajengwa na sisi wenyewe, lakini vile vile taifa letu linaweza likabomolewa na sisi wenyewe. Sijui mnanielewa? Wapo wengi wataanza kusema mara oh, Tanzania haiwezi kujenga taifa lake lenyewe mpaka mikopo. Hapana, hapana, sipendi kabisa mambo ya ajabu haya. Lakini niwahakikishie kwamba vijana wanaomaliza kidato cha sita Lukole Sekondari wanaenda kuwa watu bora, viongozi bora, watu ambao watakuwa ni wakubwa katika taifa hili. Lakini niwahakikishie kwamba miaka ya nyuma hapa Lukole wamefanya vizuri katika matokeo. Haimaanishi miaka ya mbele kwa sababu baba amestaafu itafelisha. Hapana. Tuhakikishie kwamba Lukole itaendelea kupiga mwingi chini ya mama yetu Bonavita. Makofi mengi kwake. Hatuwezi kuendelea kuwa wavivu wavivu, watu ambao hatupendi kuendelea. Hapana. Mambo haya, mambo ya aibu sana. Sipendi kabisa kuona watu wanakuwa hivyo hivyo. Taifa letu litajengwa na watu imara, watu wenye msimamo na watu wanaolipenda taifa lao. Asanteni.
Mkuu wa shule, waheshimiwa wazazi, waheshimiwa wahitimu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naomba nitoe rai kwa wahitimu. Nyinyi kumaliza leo kidato hiki cha sita haimaanishi kwamba ndio utakuwa ni mwisho au itakuwa ni namna ya wewe kutokuwa na nidhamu. Lakini niendelee kusema kwamba sisi pamoja na walimu wetu chini ya kiongozi wetu kabisa mama yetu Madam Bonavita tutafanya vizuri. Lakini sio hivyo tu, niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tulipende taifa letu, tulisimamie pia, tukawe mfano bora na wa kuigwa kwenye mataifa mengine. Asanteni, makofi mengi kwangu.